Mwenye umbo namba 8 ananichanganya, toka moyo nasema nampenda sana, au apige rogita majani kama Santana, ili na mimi nimuimbie mama. Daz Baba, Daz Mwalimu Tanzaniano, unatazama Third TV. Tulia.
Yo, wagwan everybody, hii ni The Third TV and of course leo niko na moja kati ya watu ambao mimi kipindi nakuwa nilikuwa nawasikiliza sana na nilikuwa nawatazama pia. Ni inspiration kubwa sana kwangu kukutana na huyu mwamba hapa. Nadhani mwenyewe utajua ni kitu gani ambacho alikuwa anakifanya. Of course nipo na Daz Baba, of course vitu vingi sana ambavyo utakuja kuvifahamu hapa, mambo ya namba 8, nipe 5, vitu vingi sana yani. Bwana kwaje mzee wangu?
Peace and love.
Wagwan.
Things are going.
Kama nilivyozungumza, mimi nilivyokuwa nakuwa, wewe ni mtu ambaye nimekufuatilia sana kwa muda mrefu na ni inspiration kubwa sana kwangu kufanya interview na wewe na feel privileged. Kwanza maisha ya zamani na sasa hivi kuna tofauti gani? Yaani utofauti upi ambao upo kwa Daz Baba sasa hivi?
Yani utofauti kwa Daz Baba naweza kusema kwamba anazidi kuandika mziki lakini hajatoka kwenye style yake. Kama Daz Baba nipo nafanya music na mziki wangu kama washabiki wangu walivyouzoea, wanapenda message nini, ndio maana kwa sasa hivi kuna nyimbo ambayo nimeachia inaitwa Kwa Nini Ubake. Nazungumzia kwa sababu ukiangalia kwenye jamii unakuta matendo ya ubakaji yamekuwa yametawala sana, watu wanaingilia watoto na nini, ya mambo yanakuwa kinyume na maadili. Kwa hiyo nimejaribu kuweza kukeep jamii yangu isikilize mziki ambao ni chakula cha ubongo. Ndio Daz Baba tofauti yake kutoka zamani na sasa na watu wengine ipo hivyo.
Nataka tuzungumzie kuhusiana na family kwenye music. Kipindi kile pale mimi sisemi kwamba na uzoefu sana. Of course familia ilikuwa ni kubwa sana. Nazungumzia watu wengi sana ambao umefanya nao kazi, music, umefanya nao collaboration. Familia ilikuwa kubwa sana. Ile familia ipo mpaka sasa hivi.
Yeah, watu wapo kwa sababu tupo, au sio bwana? Naweza kusema naweza kuwamiss watu kama kina Ngwea, rest in peace, kina Maze B, rest in peace, Jis Mabovu, washikaji kibao kina Langa, au sio bwana? Ni watu ambao wametupotea kweli, ambao tulikuwa nao katika movement. Lakini familia nyingine ipo, na sasa hivi tunakutana wasanii mara kibao, tunakutana tu kama Bongo Legends au tunakutana kama tulifanya show mwaka jana mwezi wa 5, uliona wasanii wote kama walikutana, na sasa hivi bado wasanii wote kwenye umoja na chama cha wasanii wote Tutuma inaunganisha tena wasanii, tunazidi kuwa pamoja. Kwa hiyo tunazidi tumekuwa na mziki na mziki mpaka sasa hivi umekuwa ajira kwa watu wote. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu.
Nataka tuzungumzie kuhusiana na project ambazo mimi nimekuwa nikizishuhudia sasa hivi kwa watu ambao ma legend walifanya poa na mpaka sasa hivi pia tunawakumbuka na wameacha legacy kwenye huu muziki. Kuna project ambayo nilishuhudia ya alikuwa Chege, alikuwa Temba pamoja na Juma Nature of course. Kuna project ambayo alikuwa anaiandaa, Majani alikuwa hapo. And of course I'm not sure kama ile album ambayo alikuwa anaiandaa ilikuwa imetoka, walikaa kambi kwa muda mrefu sana. Nataka nizungumzie kwako. Ushe kujiorganize na watu wengine, labda crew nyingine ya ma legend ambao mlifanya poa. And of course sasa hivi pia mnafanya poa, kufikiria kufanya kitu kama kile pale ambacho kilifanyika na Chege, Temba pamoja na Juma Nature.
Unajua kama wanapatikana mtu hivyo vitu sio kama wanakurupuka tu watu. Kuna watu ambao wanawekeza pesa kwa sababu ni biashara. Mtu anawekeza fedha, watu wanaweza kufanya. Kwa hiyo kama watu wanaweza kuwekeza hela, tunaweza tukafanya kwa sababu tupo tayari na tunafanya muziki kila siku. So ni watu tu, wawekezaji tu wa biashara. Kukiwekeza tunafanya. So mimi nipo na Tanzaniano kama kawaida. Ya, kundi langu tunafanya kazi kama kawaida. Ndio kama hivyo mimi nimeachia albamu ya Karibuni Tanzania toka mwaka juzi hapo. Nimeiachia kwenye platform karibia zote, ipo Boomplay wapi tukifuatilia unapata. Mpaka sasa hivi nafikiri nafanya video bado za nyimbo zingine ambazo out of Karibuni Tanzania, zipo nyimbo nyingine za zamani na nini. Kwa hiyo nipo kazini tu bado.
Means kwamba kuna project ambazo zinafanyika zinaendelea kufanyika.
Daily nipo kazini. Yeah.
Nataka tuzungumzie, nataka tutoke hapo kidogo, tuzungumzie kuhusiana na muziki wa zamani. Muziki wa zamani ni muziki ambao ulikuwa unafundisha sana, unaelimisha sana, na muziki ambao mpaka leo ukipigwa unachezeka na watu wana bang nao kama kawaida.
Muziki wa sasa hivi ni muziki ambao msanii anatoa ngoma kwa wiki mbili, wiki moja, then tunaisahau. Tumekuwa tunashuhudia sana wasanii wengi wakifanya vitu kama hivyo. Unadhani zamani mlikuwa mnapatia wapi zaidi? Na sasa hivi wasanii wa Bongo ambao wanakuja hawa upcoming artists au ambao wanafanya vizuri sana wanakosea wapi?
Unajua mziki ni mziki tu, au sio bwana? Kwa sababu kama mziki ukisikiliza hata nyimbo wameimba kina Baraka Mwishewe, lakini ukisikiliza hadi leo unaisikiliza kutokana kwamba ule ubunifu na utungaji na hiyo maudhui ya nyimbo na jinsi mtu alivyoweza kubuni kutengeneza na hadhira jinsi alivyoipokea. Kwa hiyo kutofautisha mziki kusema miaka ya zamani na miaka ya sasa hivi, technology pia imekuwa. Zamani kulikuwa hamna YouTube, hamna sijui social network yoyote au platform yoyote ya kuweza ya digital platforms zilikuwa hamna.
Yeah, sure. Yeah, for sure. Yeah.
Yeah. Tofauti na sasa hivi dakika mbili tu mtu unakuta yupo hewani.
Muziki sasa hivi una yeah.
Zamani mpaka njia zilikuwa tofauti. Kwa hiyo technology imesaidia pia kukua kwa mziki sana na kuweza kutangazika. Kwa mfano mziki wetu Bongo Flava umeweza kufika mbali nje wapi, na umekuwa ajira kubwa ya unatambulika Afrika, tuseme mziki wetu, au sio? Kwa hiyo ni kitu cha kujivunia, tumetoka nacho mbali. Kwa hiyo kinachotakiwa, mimi naweza kusema tu kinachotakiwa ni ubunifu wa wasanii na kuficha mziki ili uzidi kuwa mzuri zaidi, tusiweke wazi.
Ndio labda uwape madini zaidi kwa sababu ukizungumzia namba 8, ukizungumzia Nipe Tano bado zinafanya vizuri sasa hivi, yani kama zimetoka jana tu.
Ni ubunifu tu wa msanii mwenyewe kujiweka, kwa sababu Daz Baba ni Daz Baba, siwezi kusound kama mtu fulani. Kwa hiyo wasanii wakisound wote kama Diamond au wakisound wote kama Alikiba au wakisound wote kama Konde Boy au wakisound kama Daz Baba wote, haitokuwa na maendeleo, au sio? Kwa hiyo kila mtu ajitahidi kubuni kitu chake, ya ili tuweze kufika mbali zaidi.
Kabisa. Ukiachana na muziki wa zamani, nazungumzia, tuendelee kuzungumzia hapo mauzo ya muziki. Mimi nilivyokuwa nakuwa nimesikia kwamba masuala ya zile mnasema mna submit album sijui mnaziuza mtaani. Sina experience sana na iko kitu, lakini kitu ambacho nimekisikia, yani album mnaziuza mtaani, baada ya album kuzitoa mnaziuza nakala zile nakala, sijui kama utakuwa unakumbuka vizuri, zile nakala mnaziuza mtaani. Ukiachana na iko kitu, ni njia gani ambayo mlikuwa mnaitumia zaidi kupata pesa kwenye muziki wenu hapo zamani?
Zamani mziki kwanza si tulikuwa tunauza, kwa mfano mimi albamu yangu ya Elimu Dunia na albamu yangu ya pili Dunia ya Leo, zote na Tanzaniano Fanya Kweli ya crew na Daz Nundaz pia, zote tumeuza GMC Mam Store. Kwa hiyo wale ndio walikuwa wasambazaji wetu. Kwa hiyo mimi najua tumesambaza sana mziki, tumeuza kwa kupitia hiyo hela ya pesa nyingi tulikuwa tunapata kwenye mashows. Tunafanya show nyingi tulikuwa tunapata hela nyingi, tofauti na sasa hivi watu wanapata hela kwenye digital platform. Show zimekuwa sio nyingi sana kama zamani tuseme zilivyokuwa kwa hapa Tanzania. Yeah.
Muziki wa sasa hivi wasanii wasipofanya media tour ngoma zao zinaenda. Tumezungumzia sana kuhusiana na mambo ya digital platform hapo. Muziki unaweka Boomplay, uko Audiomack, Spotify na vitu kama hivyo. Zamani media tour au radio, hizi media zilikuwa zina mchango gani?
Mchango ni mkubwa, ndio maana muziki umeusikia hadi sasa hivi. Bila media hamna kitu. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo bila media ndio zilifanya muziki hadi unausikia sasa.
Unafikiri kwamba media sasa hivi zimeshuka thamani tofauti na zamani? Kwa sasa hivi wasanii wasipofanya media tour wanafanya vizuri sana. Kuna wasanii ambao naweza nikakufahamu mfano wao tu hapa hawajafanya media tour kwa muda mrefu sana. Mfano mfupi Harmonize hajafanya media tour kwa muda mrefu na ngoma zake zinaenda sana. Nafikiria kwamba media zimeshuka thamani sasa hivi ukilinganisha na zamani?
Media always haiwezi kushuka thamani. Itashukaje thamani media wakati ndio ina promote hicho kitu? Kwa hiyo media kwanza zimekuwa nyingi, ndio imekuwa zimeendelea, yani zimezidi kuendeleza. Kwa hiyo ni maendeleo makubwa. So zimepanda thamani, watu wanatumia media kuweza kusikika hapa na pale, mawasiliano. Kwa hiyo watu wanasikia, kwa mfano sasa hivi mtu anasikia Daz Baba yuko third hapa anaongea nini, au sio bwana? Kwa hiyo hii ni media. Kwa hiyo bila media hii mtu asingeweza kujua Daz Baba sasa hivi anasemaje, au anatusalimia, tupatana au vipi, au what up, au sio bwana.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo media mimi nazipa sana big up media zinazofanya kweli.
Nataka tuizungumzie umbo namba 8 Rasta. Ilikuwa vipi?
Ni kuangalia tu, niliamua tu kuandika nyimbo ya kuweza kumsifu mwanamke kidunia nzima, kuangalia mwanamke nimsifie vipi. Kwa hiyo nikaamua kuandika vile.
Yeah. Umbo namba 8 na ikatoka kabisa.
Ni nyimbo ipo, unaweza ukasikiliza.
Na ikafanya poa, yani iliua unyama kabisa.
Washabiki wangu ndo wanaelewa.
Yeah.
Kwa hiyo mimi huwaga sipendi kuniuliza uliza iliua ilifanya nini, mimi sijui.
Kuielewa. Yeah.
Washabiki wangu ndo wanapenda muziki wangu.
Ndo anaelewa kwamba Daz Baba anafanya nini.
Yeah man, Daz Nundaz ni kundi ambao ni kwa mimi, Daz Baba au Daz Mwalimu, alikopo Rarumba, alikopo Sajo, alikopo Critic, au sio bwana.
Niko. Okay. Yeah. Yeah.
Tulikuwa tunafanya kazi kama kundi. Na sasa hivi ndio unaposikia sound Tanzaniano.
Yeah, Tanzania.
Daz Nundaz ipo na Tanzaniano ipo, so sina cha kuongea kuhusiana.
Okay, cool. But Daz Nundaz bado ipo, yeah.
Kama unavyoniona Daz Baba nipo, basi kundi lipo.
Yeah. That's good for the game. Tuzungumzie muziki wa Daz Baba sasa hivi. Project zake anafanya nini? Yeah.
Nafikiri nishazungumzia, nimekwambia kuna album ya karibuni Tanzania ipo Boomplay, watu waingie wacheki waweze kupata mziki, wasikilize album. That's what I can say. Mimi wasikilize tu album, waingie mtandaoni huko wasikilize album Boomplay, karibuni Tanzania.
Yeah.
That's all, ndio kinachoendelea sasa hivi.
Yeah. Yeah. Nataka tuzungumzie maisha ya Daz Baba sasa hivi. Daz Baba ni mtu wa aina gani ukikutana naye mtaani, maisha yake ambayo anayaishi? Nataka tumzungumzie kidogo Daz Baba ni mtu wa aina gani?
Mi ni mtu kama watu wengine walivyo, ni mtu kama watu, ni mtu kama wewe.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo napenda tuwe tunaishi kibinadamu zaidi, ubinadamu uwepo. Napenda amani sana, ni mtu wa amani. Kwa hiyo napenda amani muda wote.
Kuna wasanii wote wa kizazi kipya ambao washawahi kukufuata, labda wanatamani kufanya kazi na Daz Baba ili kuweza kupushi mziki wao pia na kukupa heshima kama wewe big ambaye umefanya vitu vingi sana kwenye muziki wako?
Sisi tunafanya kazi kila siku, kwa hiyo lazima tumetokea from the underground, kwa hiyo lazima daily tupo mishemishe na washikaji kuwapa tough. Yeah, love iko pale pale. Kama ni mtu wa love, real rasta kama hivyo, unaelewa, naongea kwamba kusupport underground kitu kizuri, kwa sababu baadaye mziki tunaenda tunaenda tunaenda, tunahitaji nafasi nyingi zaidi na vipaji vingi zaidi. Kwa hiyo hata watu waliokuwepo juu wenye nafasi nzuri zaidi huku juu kwenye mamedia, kwenye michongo nini, watoe tough kwa underground, kwa sababu ni wengi sana ambao wana uwezo lakini hawana watu wa kuwasupport. Kwa hiyo watu wenye uwezo wa support pia, sababu wasanii peke yao hatutoshi. Yeah.
Na nazungumzia hawa wasanii ambao wapo kwenye Bongo Flava A-list artists hao ambao kidogo wameenda. Tumeona kwa mfano mfupi tu Harmonize alienda kufanya ngoma na AY, walifanya ngoma na Tundaman na vitu kama hivyo. So hawa wasanii ambao ni A-list artist washai labda kumfuata Daz Baba kwa ajili ya kufanya naye ngoma collab na vitu kama hivyo yoyote?
Mimi mambo ya kufuatana tuje kufuatana.
Tumeongea vitu vingi sana, tumeongea vitu vingi sana Daz Baba. And of course natamani mashabiki zako wasikie vitu ambavyo vinakuja mbeleni na mitandao yako ya kijamii wanapatikana vipi ili wakae tayari kwa ajili ya kupokea kazi zako.
Yeah, bana mashabiki wangu ya Instagram napatikana kama official Daz Baba. Ukiingia Instagram unanipata hivyo. Facebook Daz Baba Tanzaniano, au sio bwana? Fire zaidi. Afu Boomplay unaweza kupata maalbamu yangu yote, nafikiri kwa ndo zaidi maalbamu yapo kuanzia Elimu Dunia mpaka sasa hivi karibuni Tanzania. Albamu zangu zinapatikana YouTube. Ukiandika Daz Baba unanipa Daz Baba 7661.
Yeah.
Ukiandika Daz Baba 67 7661 umenipata.
Bwana wangu wa Rasta, mimi imekuwa poa sana na ni heshima kubwa sana kwangu kufanya interview na wewe.
Them things are going peace and love. Aire, amani, upendo.
Yeah.
Tunaita Third TV ni peace and love, ulimwengu wa tatu, au sio bwana?
Yeah, Effective TV.
Technology, knowledge, peace.
Yeah. No way. Wagwan.